Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi bihi bada'tu, arrahmani alayka tawakkaltu, arrahimu aljannata rajautu, wa birrahimi ya rabbi kuntu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad birahmatihi kuntu, wa ala alihi wa sahabatihim kullu ma jaa bihi amantu, amma ba'd. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin.
Amin.
Naam, tunaendelea leo siku ya nne ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'an na bado tunaendelea katika Suratul Fatiha, na tafsiri tunayosoma ni Rihabu Tafsiri ya bwana mkubwa Abdul Hamidi Kishki. Baada ya darsa la jana tunasema walinakhudha alana fi tafsiri surati ba'da bayani aghradhiha. Sasa hivi tutaingia katika ufasiri wa sura ambayo tunaikusudia Suratul Fatiha, lakini ni baada ya kubainisha aghradhiha, malengo yake. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwamba huyu anasema ma a'dhama an yuftataha au an yaftataha Allahu alkitaba alkarim bitilka alayati allati tafidu jalalan. Ukubwa ulioje na utukufu ulioje pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekifungua kitabu chake bitilka alaya, kwa aya hiyo inayosema Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya hii inayosema Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya tukufu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ina utukufu wa hali ya aina yake. Allati ni aya ambayo tafidhu jalalan, imejaa ndani yake utukufu wa hali ya juu. Tunaelewana vizuri eh? Watashu kamalan, lakini kadhalika na vile vile imeenea ukamilifu. Wataghmuru alibad rahmatan wa ihsanan, na bila shaka imewajaza waumini rehma nyingi, lakini na ihsani, kwa maana na wema. Ukisema bismillahir rahmanir rahim, ndani ya bismillahi kuna utukufu, ndani ya bismillahi kuna ukamilifu, ndani ya bismillahi kuna ibada na rehma na ihsanin. Hii bismillahi imebeba vyote hivyo. Tunaona sawa? Wataumu al-akwana fadlan wa ikraman. Sawa? Wataumu al-akwana, na hiyo aya imewaenea walimwengu wote, fadlan wa ikraman, imewaenezea fadhila za aina mbalimbali na ikram za aina mbalimbali. Yani wewe ukitaka fadhila shikamana na bismillahir rahmanir rahim. Tunaelewana? Ukitaka karama shikamana na bismillahir rahmanir rahim. Tukisema karama mnaelewa? Lakini kadhalika fiha atabarruku bismillah, ndani yake kuna kutabarruku kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Tunaelewana vizuri? Tabarruku bi bismillah, unaweza kutabarak, kutafuta baraka kutoka kwa Allah kwa bismillah. Tunaelewana vizuri eh?
Lakini kadhalika fa anta indama taqra'uha kaannaka taqul, na wewe pindi ambapo unapoisoma bismillahir rahmanir rahim inakuwa kama vile unasema maneno haya, sawa? Abidau amali bismillahi au astainu bismillahi fi amali, sawa? Kwa maana ukisema bismillahir rahmanir rahim tabarrukan, ukawa unataka baraka, ni sawa unasema abdau amali, ninaanza amali yangu hii, sawa, bismillahi, kwa jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano ukiwa unaanza kula ukasema bismillah, kitendo cha kusema bismillah maana yake unataka baraka za chakula kile kwa kupitia nini? Bismillahir rahmanir rahim au bismillah. Sawa, tunakwenda sawa, tunafahamiana vizuri? Au jambo lolote lile ambalo wewe unalifanya halafu unaanza kusema bismillahir rahmanir rahim, hii ni kutafuta baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitaka baraka, basi kila kitu kianze kwa kusema bismillah. Una safari, anza safari yako kwa bismillah. Sawa. Unataka kuongea, anza na bismillah. Basi ili mradi bismillah, unakuwa unataka baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Au astainu bismillahi fi amali, yani unapoanza kazi yoyote alafu ukasema bismillah, maana yake unakuwa unatabaraki. Ni sawa na unasema astainu billah, ninaomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi amali, katika amali yangu hii, kwa kusema bismillahi rahmani rahim. Tunaelewana vizuri?
Naam. Nishamwona mlevi kwa pombe asema bismillah.
Kamshirikisha Mwenyezi Mungu. Akifanya hivyo anakuwa mshirikina. Kwa sababu ukichukua pombe alafu unasema bismillah unakunywa, maana yake umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au unazini, unaingia gesti unasema bismillah, uko na wewe umefanya shirkun billah, ashrakta billah, umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana vizuri eh? Aya, fa idha al-amal tahutu al-inaya, basi lau kama utasema bismillahir rahmanir rahim, sawa, katika jambo lolote ambalo wewe unalifanya, basi itazungukwa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni aya katika suratul Fatiha eh? Tunaelewana vizuri eh? Aya, watahfadhuhu riaya, lakini kadhalika na hicho unachokifanya kitalindwa, kitahifadhiwa na kulindwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umesema bismillahir rahmanir rahim. Watamlauhu albarakata, na Mwenyezi Mungu atakijaza kitu hicho baraka. Yani bismillahi itakijaza kitu kile nini? Baraka, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Aya, lidhalika qala sadiqul ma'sum, kwa hali hiyo amesema Bwana Mtume Muhammadin, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu amrin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, jambo lolote lile ambalo utakaloanza lakini haukusema katika jambo hilo bismillahir rahmanir rahim, fahuwa aqta'u, basi jambo hilo lina mapungufu. Sawa? Yani ukitaka kufanya jambo sema bismillah. Ukitaka kuoa sema bismillah. Ukitaka kuolewa sema bismillah. Kila kitu yani kinatakiwa wewe uanze kwa nini? Kwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa sababu kila jambo ambalo haukuanza kwalo kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, fahuwa aqta'u, basi jambo hilo linakuwa na nini? Na mapungufu. Tunaelewana?
Naam.
Leo naona somo sio kali sana, natakiwa muelewe sana. Tunakwenda vizuri?
Naam.
Haya, waqad dhakaru umuran, wanawavyoni wametaja mambo ambayo tustahabu fiha albasmala, sawa, ambapo ni inapendezwa katika mambo hayo kutaja bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Kuna mambo inakuwa ni istihbab. Istihbabu ni kupendeza, Kutaja bismillahir rahmanir rahim, yani mustahabu, ni jambo la kusuniwa, ni sunna mahala hapo kutaja bismillahir rahmanir rahim. Tunakwenda sawa? Inda al-akili, wakati wa kula, liqaulihi alayhi salatu alayhi salam, kwa kauli yake Bwana Mtume Muhammadin. Hapa panahitaji kutaja, sawa? Anasema waqad dhakaru, wametaja wanavyoni umuran, mambo ambayo tustahabu fiha albasmala, ambapo inapendelewa katika maeneo hayo kusema bismillahir rahmanir rahim, hatta yakuna almuslimu ala ma'rifatin biha, ili awe Muislamu anazijua hizo sehemu ni sehemu gani, mazingira gani yanayokutaka wewe kutaja bismillahir rahmanir rahim. Tunakwenda sawa? Watustahabu inda dhabiha, sawa. Fatustahabu fi awali alwudui liqaulihi alayhi salatu wassalam, ni sunna pale unapokwenda kuchukua udhu, unapoanza kile, yani viganja vyako, yani kiungo cha kwanza pale kuchukua udhu, sema bismillahir rahmanir rahim. Hii ni istihbab, ni sunna, sawa. Hata ikiwa chooni, yani mpaka sehemu unapokwenda kuchukulia udhu pawe safi, kwa sababu huko chooni kwenyewe inawezekana pakawa safi, hapana shida, utasema bismillahir rahmanir rahim. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Mpaka unachukulia udhu chooni, maanake pasafi hapo, pana usafi na umejiridhisha pako salama, ndio maana unachukulia udhu katika maeneo hayo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana?
Naam.
Liqaulihi alayhi salam, kwa kauli ya Bwana Mtume anasema hivi, sikiliza ukti Sabra hapo. Anasema Bwana Mtume, la wudhua liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hana udhu yule ambaye kajichukulia chukulia udhu tu bila kusema bismillah. Yani ana maana ya kwamba anakosa fadhila za udhu, sio kwamba udhu wenyewe unakuwa hakuna kwa sababu haukusema bismillah. Maana yake anakosa fadhila za kuchukua udhu yule ambaye hakutanguliza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Umeona maneno alivyokaa mzee Ahmad? Haya maneno sasa, wale wazee wa povu ndio huwaga wanatolea povu maneno ya namna hii. Ukisikia la udhua, yeye anatafsiri hakuna udhu. Liman, kwa yule ambaye lam yadhkur isma Allahi alayhi, hakutaja jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchukua udhu wenyewe. Hauoni kama hapa unaanza kuleta shida?
Naam.
Lakini je, haya maneno ndo yako hivi kweli? La udhua, maana yake amekosa fadhila za udhu au za kuchukua udhu. Man, yule ambaye, liman, kwa yule ambaye lam yadhkur isma Allahi alayhi, hakutaja jina la Mwenyezi Mungu wakati anachukua udhu, huyu kakosa fadhila. Sio udhu hana udhu, utakuwa upo, lakini fadhila za udhu atakuwa kazikosa. Ndio maana tunasema mara nyingi tuwe watu wa kutazama sentence jinsi zilivyokaa. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Tunafahamiana?
Naam.
Lakini kadhalika watustahabu inda dhabiha, pia inapendelewa kusema bismillah wakati wa kuchinja. Usichinje chinje tu hivi hivi, sawa? Tena fi madhhabi Shafi'i, katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i ni sunna kusema bismillahir rahmanir rahim, ni mustahabu, sawa? Ni tukio linalopendeza. Tunaona sawa? Wa aujabaha akharun, lakini kuna wengine wao wamesema ni wajibu kabisa, manake ni lazima. Yani madhhabi ya al-Imamu Shafi'i kusema bismillah wakati wa kuchinja ni mustahabu, ni sunna tu. Lakini katika madhhabi ya maimamu wengine wao wanasema ni wajibu kabisa, ni lazima katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Hao ndio wana wa vioni, sawa. Anasema watustahabu, lakini kadhalika vile vile inapendelewa kusema bismillahi indal akili, wakati wa kula. Imekuja chakula pale, usianze kufakamia tu mzee, sema bismillah kisha anza kula katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Liqaulihi alayhi salatu wassalam, kwa kauli ya Bwana Mtume anasema fa idha akala ahadukum ta'amahu, anapokula mmoja wenu chakula chake, faliyadhkur ismallahi alayhi, alitaje jina la Allah wakati anapoanza kula. Fa in nasiya, akisahau, fi awalihi, mwanzoni wa kuanza kula, Falyaqul bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Sasa umekula labda ushakata matonge mawili matatu, alafu kakumbuka sijasema bismillah, sema bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Haya, hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini kadhalika watustahabu inda aljimai liqaulihi alayhi salatu wassalam. Lakini kadhalika na ni sunna au imependelewa kusema bismillahir rahmanir rahim inda aljimai, wakati wa kufanya tendo la ndoa. So na kurupuka tunakimbilia kimbilia, tulia, uanze kwanza bismillahir rahmanir rahim wakati wa kuingilia. So naingia ingia tu, kuna taratibu zake, sawa. Kuna istihbab, ni sunna. Na hapa unasemaje? Unasema bismillahir rahmanir rahim. Kuna matamko yake yanayotamkwa, sawa. Yanatamkwaje? Anasema kwa kauli ya Bwana Mtume, anasema lau anna ahadakum, lau kama mmoja wenu, idha arada an yatia ahlahu, akitaka kumwendea mkewe, qala, aseme hivi bismillahi, kwa jina la nani? Mmelala eh? Bismillahi, kwa jina la nani?
La Mwenyezi Mungu.
Allahumma jannibina shaitana, e Mwenyezi Mungu tuepushe na nani?
Shaitani.
Wajannibi shaitana, na umwepushe shetani, ma razaktana, katika kile utakachoturuzuku. Sasa kuna watu wanakuwa na wake zao hawasemi maneno haya, wao wanakutana tu na wake zao, matokeo yake wanazaa watoto wa haramu waliozaliwa ndani ya ndoa. Tunaelewana vizuri? Na ukitaka kumjua mtoto wa haramu aliozaliwa ndani ya ndoa, angalia matendo yake, tutayabaini tu. Utajua huyu kweli ndani ya ndoa, lakini mbona na viashiria vingi vya uwana haramu. Tumewahi kusema hapa, wanavyuoni wameeleza kwa ufasaha, kwa maana kuna mtu ambaye anaweza kuwa mwana haramu lakini kazaliwa kwa baba na mama wote wameoana. Sasa utamjuaje? Utamjua kwa dalili zifuatazo, wakasema wanavyuoni. Dalili ya kwanza ni mtu ambaye kazi yake anakuwa ni bingwa wa kupekua mabaya ya watu. Ye kazi yake anataka ajue maovu ya watu tu, ndio anadili nayo. Ukimwona mtu anastahili hiyo, jua kabisa huyu ni nani? Mwana haramu. Lakini kadhalika dalili ya pili anakuwa ni mtu anatia dosari mazuri ya watu. Yaani akiona mtu kafanya jambo zuri, ye lazima alitie dosari tu. Hilo ndo nini sasa? Hamna kitu hapa, hamna, ili mradi hivyo. Sasa ukimuona kwa namna hiyo, kwa mujibu wa wanavyuoni wanasema mwana haramu huyo. Lakini kadhalika jambo jingine atakuwa ni mtu ambaye ni kero katika jamii. Watu wanapata madhara, wanachukia kwa sababu yake, watu yani mitihani inatokana kutokana na yeye, watu wanakhtilafiana, wanagombana, wanapigana, wanatukanana sababu ya mtu huyu. Jua tu kabisa hizo ni dalili za mwanaharamu, hata kama atakuwa amezaliwa ndani ya ndoa. Kwa mujibu wa wanavyuoni wanasema hivyo. Na kuna wakati anaweza mtoto akazaliwa nje ya ndoa akawa mtoto wa maana sana, akawa mtoto wa maana sana kuliko hata wale waliozaliwa ndani ya ndoa. Sasa hawa ni katika majambo makubwa sana. Sikiliza haya maneno. Kwa hiyo tunapoomba dua, unamwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na nani? Na shetani. Na unamwomba Mwenyezi Mungu amweke mbali nani? Shetani. Asiwe shetani huyo kwa yule ambaye atakayekuja kuzaliwa katika hali za namna hiyo. Sasa kama hukusema, maana yake unaingilia ukiwa na shetani, na mtoto anayezaliwa wa kishetani shetani ndio anakuwa matendo yake Firauni anasubiri. Mnashangaa huyu vipi huyu, baba yake na mama yake mbona ni watu wazuri, hawana tabia chafu, lakini wakati mnakutana bismillah mmesema. Au ndio haya mambo ya yule mtu mmoja anaitwa Kachala. Si ni hatari hiyo? Mbona mmecheka? Kwani mnamjua?
Naam.
No, hatari. Mmeshakutana naye? Kuna mtu anaitwa Kachala, huyo ni hatari. Usije ukamwita hilo jina, atakuadhiri mbele za watu. Sasa kuna vitu vya namna hiyo, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ni vizuri hizi tuzijue ni sehemu gani za kusema bismillah. Kwa hiyo bismillah Kwa jina la Allah, Allahumma jannibna shaitana, e Mwenyezi Mungu tunakuomba tuepushe kutokana na nani? Wajannibi shaitana ma razaktana, lakini na shetani naye mweke mbali katika huyu utakayeturuzuku. Ukifanya hivyo basi anazaliwa mtoto mwenye silsila bora, ana adabu, ana nidhamu, ana heshima, anajua mtu mkubwa yukoje, mdogo yupoje, anajua muashara, yani anajua mahusiano bora na jamii yake. Basi fahamu kabisa ulipatia. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Lakini kadhalika fa innahu in yuqaddir bainahuma waladun, Mwenyezi anasema Bwana Mtume, hakika kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tendo hilo atakadiriwa baina yao kupatikana kwa mtoto, lam yadhurrahu shaitanu abadan, shetani hatomfanyia madhara ya aina yoyote. Lakini ukijiendea endea tu hivi hivi tu mzee, anazaliwa mauzauza mmoja huyo mpaka mnachanganyikiwa pale mtaani. Mtoto hasikii, mtoto hana adabu, basi ili mradi vurugu mtindo mmoja. Hii ni hatari. Naam.
Mfano mmoja amesahau, mwingine akakumbuka, inatosha.
Inatosha. Sakata anil baqin. Yani umekumbuka we. Na hasa mara nyingi sana mwanamume anatakiwa ndo ukumbuke. Lakini nashangaa kuna wakati wanakumbuka wanawake, we hata taarifa hizo huna. Haraka haraka tu nakurupukia, we acha hizo habari hizo. Tunakwenda sawa? Waqad ruya an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, na imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na baba yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kana la yarif fasla sura, alikuwa hatambui kwa maana kuanza kwa sura, hata yani alikuwa hajui yani zile tofauti za sura, kwamba hii ni sura fulani, hii ni sura fulani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alikuwa hajui tofauti ya sura, hata yunazzil alaihi, mpaka ateremshiwe Bwana Mtume Muhammadi bismillahi rahmani rahim. Yani kishateremshwa bismillah, anajua hapa sasa ndio mwanzo wa sura fulani na ndio mwisho wa sura fulani katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Waqad dhakaru, wameeleza wanavyoni, anna nabii Allahi Sulaiman, ya kwamba Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, lamma arsala hudhudahu bilkitabi, pindi ambapo alipomtuma nani ndege yule Hudhudi bilkitabi, akiwa na barua, ila malikati Sabai, akimpelekea malikatu Sabai, sawa, yani malikia wa Sabai wa Yemen. Sasa huyo ambaye ni nani? Balqis, akipelekewa ujumbe kutoka katika ardhi ya Filistini, Palestina, wakati Suleiman bin Daudi yuko Palestina. Tunaona sawa? Alafu malikatu Sabai yupo Yemen, sawa. Kisha sasa Hudhudi anapewa ujumbe, barua, ampelekee nani?
Balqis.
Malkia Balqis. Sikiliza sasa nini kinachoelezwa katika bismillah, sawa. Jaa fihi, basi imekuja ndani ya ujumbe huo nini? Bismillah, pale aliposema innahu min Sulaimana wa innahu,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
aya, qala Sulaimanu lilhudhudi, Suleimani akasema sasa, anamwambia nani? Hudhud, sawa. Anamwambiaje? Alla takhafu an yastadaka ahadun, hivi wewe ndege wewe hauogopi kwamba wewe, kuna watu wanaweza wakakuwinda wewe? Una ujumbe wangu nimekutuma uende kwa Malkia Balqis, lakini kuna watu wanawinda ndege. Je, we huogopi? Sawa, yani vile vile tu kama msemo wa Yanga, we huogopi? Hivyo hivyo tu, sawa. Haya, wa anta fi tariqi ilaiha, hali ya kuwa na wewe ukiwa njiani kwenda kwa Malkia Balqisi, uogopi watu wanaweza wakakuwinda wewe, wakakuua, wakakula ikiwezekana, na ujumbe wangu ukawa umepotelea juu kwa juu, wewe huogopi? Anaambiwa hivyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Qala alhudhudu, Hudhudi akasema, ya nabii Allah, ewe nabii wa Allah, wa kaifa akhafu, nitaogopa vipi sasa mimi Hudhudi, wa ana ahmilu ma'i bismillahir rahmanir rahim, Aliyakuwa hapa nilipo nimeibeba Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaelewana vizuri? Angalia ndege anasema sina wasiwasi hata kidogo maadamu nina Bismillahir Rahmanir Rahim. We mwanadamu mwenye akili sawa sawa unajifunza nini hapa? Hapa kuna vitu kadhaa vya kujifunza. Jambo la kwanza, tutazame Sayyiduna Suleiman bin Daudi. Aliyemtuma kupeleka barua alikuwa ni nani? Hudhudi. Tunaelewana vizuri? Ishara ya kwamba Nabii Suleiman anafundisha mwanadamu unaweza kumtumia nani? Ndege. Leo ikionekana hapa Yusuf Diwani kamtuma njiwa, kapeleka ujumbe mahala fulani, wahuni wanasema ni nini? Wanajielewa kweli hao? Leo mimi nikimtuma njiwa hapa, nimemtreni vizuri njiwa wangu, nampa ujumbe, ana uwezo wa kupeleka pale panapotakiwa, akauacha pale ujumbe, akaondoka akarudi zake hapa kwangu. Mimi nikajua tayari ujumbe wangu ulishafika. Sawa? Nimemtreni vizuri, anajua na ana uwezo wa kufata lile darsa namna nilivyo mtreni, kama alivyokuwa akifanya wazee wetu. Sawa? Ujumbe ukaenda kule ninapotaka uende, ukafika. Wahuni wanasema Yusuf Diwani ametumia nini? Wanasema uchawi, ushirikina, mara atasema majini. Hawa ni wahuni, ni watu ambao hawana ilmu, hawana maarifa, basi limradi wapo wapo tu kama vile wajinga wajinga fulani katika mazingira kama haya. Kweli huo unaweza ukawa ushirikina? Kwa hiyo Suleiman bin Daudi naye alitumia ushirikina. Zile ni ilmu. Sasa ukiwauliza sana tukwambia hapa kuna jambo la habari hapa. Kuna jambo la habari. Kweli. Sasa hiyo habari kwa nini asitumwe mtu? Kwa nini habari huo ujumbe asitumwe mtu? Suleiman si alikuwa na jeshi kubwa bana, la wanadamu, majini, watu, sawa, lakini alitumwa ni nani? Sasa leo Yusuf Diwani akimtreni njiwa wake vizuri kabisa, anatumwa, anaambiwa bana, nenda Kigoma na ujumbe wangu, na pesa nataka umpelekee mtu. Kazifunga vizuri katika bahasha, nikamfunga shingoni. Unaona uchawi yule? Alafu watu wengine walikuwa wajinga sasa, wakimuona njiwa wanamuogopa, kumbe kaleta ujumbe tu. Inatakiwa yule njiwa ukimuona umkamate, fungua ule ujumbe, mwache aende zake, tayari kishafikisha ujumbe. Ukifungua unakuta pesa zako na ujumbe umeandikiwa mle ndani. Anakuja mtu, irizi haramu. Irizi ndo nini sasa hapo? Wewe alikwambia kwanza irizi haramu nani? Nani kakwambia wewe irizi haramu? Nani? Maneno ya kwako mwenyewe unabumba bumba bana. Ukiuliza utasikia unasomewa hadithi inaitwa tamaim. Sasa tamaim ndio irizi. Lugha gani hiyo? Ni kwamba tamaim maana yake irizi. Nani kakwambia maneno? Jamaa namna gani hawa? Tamaim ni tunda. Kuna watu walikuwa wanafunga mpaka leo nafikiri kuna watu wanatoboa karanga hivi alafu wanamfunga mtoto. Sasa vile havina msaada. Lakini imeandikwa bismillahir rahmanir rahim. Poa hiyo, wala haina tabu. Ndio maana nikasema hapa mnajifunza nini? Cha kwanza tunajifunza katumwa nani?
Ndege.
Aya. Cha pili ndege mwenyewe kawekewa nini? Bismillahir rahmanir rahim. Mpaka anaulizwa uogope, anasema na bismillah alafu nidhuriwe. Inawezekana wapi haya? Kafungwa nini?
Bismillahirrahmanirrahim.
Nyewe mmejifunza nini kwa hilo? Alikuwa mshirikina Nabii Suleiman eh? Sasa wahuni wameletwa kwa lengo la kuja kuharibu hii dini. Kila wasichokijua wao ni shirki, kila wasichokitaka wao ni shirki. Alinichekesha sana Sheikh Hussein hapa, alikuwa anaangalia klipu moja, kuna mtu anawakojolea watu wenye mrengo, yani wanaonekana pale kama vile mawahabi. Alafu wale mawahabi wanamwambia we khurafi, huo ushirikina huo. Yani kumkojolea mtu ni ushirikina. Yani maana yake hata ushirikina sasa hivi haujulikani ni nini yani. Mimi nakwambieni ukweli, sasa hivi shirki haijulikani ni nini. Shirki ni kile kitu ambacho mtu anakichukia. Akikichukia kitu basi shirki, shirki. Aya inayosema hicho kitu ni shirki iko wapi? Hadithi inayosema hicho kitu ni shirki iko wapi? Hana aya, hana hadithi, lakini ni shirki tu hiyo, shirki tu, shirki, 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 mtume hakufanya.
Yani ndio mwisho hapo wa dalili yake, Mtume hakufanya. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal Alamin.